Senior Dave, love yourself more than the work you are doing, sababu usipojipenda hautaweza kujijali. Ni lazima kwanza ujipende ndio uweze kujijali. Ni kwa nini nasema hivyo? First guys, can you listen to this man, what he is telling Senior Dave?
Ilifika point mtoto ukaua.
Mtoto niliua. Mtoto niliua kwa sababu
Na uliua na njia, kupitia njia gani? Ulipitia njia gani kuua?
Unajua mimi mahali nakaa ni self.
Ni self.
Yeah.
Self contained.
Ni self house, self contained house. So nikaua, nikaa kwa boot.
Guys, huyu mwanaume hapa ni OCS tukisikia. Anaweza kuambia Senior Dave that aliweza kumuua mtoto ambaye ni wa bibi yake. Na Senior Dave anamuuliza vizuri sana, huyu mtoto uliweza kumuua aje? Anajibu Senior Dave kuwa nilimuua sababu nyumba yetu ni self-contained. Niliweza kumuua na nikamweka kwa buti ya gari nikaenda kumtupa kwa mto. So ile njia ambayo huyu mtu alitumia ya kuua ni gani? Either alifinya shingo ama either alikata shingo. Sababu hawezi piga bunduki, sababu bunduki itasikika. Hapo kwanza tueleanwe hivyo. Anakuja anaambia Senior Dave that huyu sio wa kwanza kuua, hivyo ndivyo nimekuwa nikifanya. So huyu mtu anatuonyesha kuwa huyu mtu ni human trafficking, labda ni mmoja wa wale ambao wanauza viungo za mwili za watu. So yeye kazi yake imekuwa ni kuchukua watoto na kuua, sababu amesema sio mara yake ya kwanza, ni kitu yenye amefanya mara mingi. Si ndio guys? And so the same same guy tunamuona akikuja kwa ofisi ya Senior Dave, wewe ambaye anaweza kuambia Senior Dave aweze kudrop hizo video ama hata yeye aweze kusahaulika. Listen to this.
Siwezi kucheza na wewe.
Yes.
Ukinichezea, I'll deal with you vile kama vijana na watu wengine. Kama nataka kupotea kama vijana alipotea. Eh? Nataka kupotea kama vijana alipotea, yule msichana.
Nani?
Yule msichana vile alipotea.
Mtoto.
Anaambia Senior Dave androp hizo video ama hata yeye aweze kusahaulika. Na kulingana na venye tumemuona ameweza kuingia pale na Elvo. Huyu ni mtu wako na ubaya mwingi sana. Huyu hata sio OCS. Huyu ni gaidi, huyu ni muuaji. Huyu ni muuaji kamili mwenye anaweza akakumaliza na akakuficha na ukasahaulika. Kama venye aliweza kuua huyo mtoto kumweka kwa buti na akaenda kumtupa. So kwenye ametoana na Elvo, huyu ni mtu pia anaweza tafuta magaidi, sababu sio huyu mtu afanyangi hii kazi peke yake. Ni lazima akuwe akona kundi la watu ambao wanafanya hii kazi na wao. So huyu jamaa anaweza kuja awamalize hapo kwa ofisi, awaweke kwa buti na aende akawatupe. La sio hivyo, anaweza watrack kwenye mnaendanga kufanya kazi, apate one by one, akiwamaliza na akienda kuwatupa. So Senior Dave, sijui ni nini fani ama sijui kwani utatumia pesa ngapi wakati utakuwa umeweka kamera kwa hiyo mlango yako, na ile kamera inakuwa ina detect kwa simu yako ama kwa hiyo laptop. Mtu yoyote akigonga gonga pale kwa ile mlango, angalia kwanza kwa hiyo kamera ni nani, na ndio utaweza kuufungulia. Look at this man, anakukujia ndi na kisu. Ile time nyingine alirudi hapo na bunduki na akakuonyesha hiyo bunduki. Huyo mtu ni nini haezi fanya? Huyo mtu, na mjue siku hizi ma police officers, ma OCS au ndio wamekuwa wale watu wabaya sana. Hii pesa yenye imekuja ya human trafficking imeharibu watu wengi sana. Na watu wengi wenye wanafanya hiyo kazi ni wale watu wenye ambao wako kwa serikali. So Senior Dave, huyu mtu akikuja, we anaweza kosa kukumaliza, lakini anaweza maliza mfanyikazi wako mmoja. Akimaliza mfanyikazi wako mmoja, wewe ndio utaachwa kwa ile kesi ukikesi ama ufungwe. Kuna nini gani? Kuna umuhimu gani ungoje mpaka ifike hapo? Senior Dave, hawa watu wenye unafanya kazi na wao, hawa watu wanakukujia na mabunduki. Senior Dave, you need security. Unahitaji security, si ati ka security, unahitaji security. Hebu angalia Obinna anakuanga na security. Ukiangalia huyo jamaa hivyo anaweza tingizwa. Na more to that, Obinna anakuanga na security yake yenye sitataja. Anakuanga na yake amejiekea. That in case huyo wake hayuko karibu ataweza kujipigania. Lakini wewe Senior Dave, you are there ukiona vitu kama hizi, you start smiling. What are you smiling? Mbona unasmailisha kifo? Mbona unasmailisha shida? Why, Senior Dave?
Vitu zingine unafaa ukuwe makini sana, vitu zingine unafaa ukuwe so much careful, sababu ni vitu zinaweza fanyika na uachwe kwa shida. Tena ukiona gaidi ama mtu yoyote amekuja kwa studio yako ako na silaha, acheni kujifanya mnajua, sababu haujui yule mtu ni nini anaweza fanya na hiyo silaha. Yule mtu anaweza kufanyia kitendo na aseme acha nifungwe maisha, naye make sure amekuumiza ama amekumaliza. So wakati naona Dante na Elfu pale wanajaribu kurukia hii kisu, wanajaribu kutoa mti wagonge huyu mtu. Huyu ni mtu wako na bunduki kwa kiuno na ni mtu wako na kisu. Nyinyi hamna anything. So you have to be very much careful. So unafaa ukuwe makini sana. Hii si kitu ya kuchekesha. Senior Dave, be very much careful. Una deal na magaidi. Huyu mtu ni gaidi mbaya sana. Huyu mtu ni muuaji. I think hata wewe umesikia akikwambia hiyo ndio ile kazi yenye nafanyanga, sio wa kwanza ama wa pili. Na hata wewe ukitaka usahaulike utasahaulika. Hiyo ni maneno yake kutoka kwa mdomo. But you are there. Vitu zingine kuna hata vitu ama si kuna privacy. Hiyo video kama anataka idropiwe, indunge private for the time being. Hiyo kitu ikuje isahaulike, uiachilie tena. Ama kama ni kuiondoa you delete, hata kama iko na viewers ngapi. Au viewers sio muhimu kama maisha yako. Ukiuliwa ama ukifanyiwa kitendo au viewers utawatoa ukiwa wapi? Utawapata ukiwa wapi? So vitu zingine jijali kwanza, jipende kwanza, acha kupenda content, acha kupenda vitu zingine more than kujipenda wewe mwenye kufanya hizo content. Na uko tu hapo unainua mdomo unaita Chambe. Chambe akikuja hapo ataanguka chini ya huyo mtu. Akuje pia ajiingize kwa hiyo shida. Uko hapo na Dante, uko hapo na Elvo na wewe. So unataka nyote mkue hapo, mkue mko chini ya huyo mwanaume. Hata hufai kumuita. Alafu nyinyi ni wajinga, mumenyang'anywa simu. I'm sorry to use that word. Mumenyang'anywa simu, lakini mnaanza kupatilishiana ile ingine kwa kichini chini kwa gaidi kama hii. Na mnajua hata hizi zingine mmeshindwa kusecure. Si hata mngeficha hiyo moja, at least akitoka muweze kupiga mseme kuna mtu alikuwa hapa. Sasa nyinyi ndio mmemake hizo simu zote zikachukuliwa. Kuweni sometimes, kuweni serious kidogo. Sio kila mahali ni pa kucheka. Sio kila mahali ni pa kusmile. Kuna kwingine tunatakanga tunaweka seriousness. Sababu vitu zingine zitawaletea balaa. So be very much careful. Anyway, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. I love you so much. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for subscribing. I love you so much, guys. Bye. Let us meet to the next video.